Msanii wa Tanzania Harmonize amewaka moto baada ya baadhi ya ngoma zake kutolewa kwenye mtandao wa YouTube. Akizungumza kwenye Insta story zake, Harmonize amelalamika hivi, nikimnukuu: "Hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo, kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube, na mara kadhaa tukifuatilia unakuta mtu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know, Kenyans love and support Konde Boy so much. Day one siku zote tuko pamoja. Pray for Kenya." Harmonize ameweza kusema pale Insta story. Ikumbukwe kuwa hapo awali wakati ambapo Uno ilidondoshwa, producer maarufu nchini Kenya Magix Enga alidai kwamba mkuu huyo wa Konde Gang alisample beats zake. Hii ilichangia wimbo huo kutolewa YouTube na yeyote aliyeutafuta alijulishwa kuwa the video is no longer available due to copyright claim by Magix Enga. Baadaye Magix Enga alionekana kusherekea kutolewa kwa Uno, akitoa onyo kwa wasanii wengine wenye tabia ama mpango wa kuiba beats zake. Alisema hivi: "One week imeisha and the song Uno is no longer available on YouTube. Don't sample Magix Enga beats. I repeat, don't. Like I said, I'm not going to allow this to happen, not in 254." End of quote. Leo hii Harmonize anapolalamika kuwa anayemhangaisha kushusha hits zake kwenye mtandao wa YouTube ni Mkenya. Je, unadhani nani ndiye mhusika mkuu kwenye balaa hii inayomnyima CEO wa Konde Gang usingizi? Na je, unadhani ni msanii ama ni producer wa Kenya? Weka maoni yako hapo comment section na ukumbuke kubonyeza the subscribe button na alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako. Naitwa Roslyn Awiti. See you on the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.